Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Jamii ya muziki wa hip hop kwa mwaka huu 2022 iliweza kuandika historia huko SoFi Stadium, California nchini Marekani kwa wasanii wa hip hop kuhusu kupitia Super Bowl Halftime Show, ambapo Dr. Dre, Uncle Snoopy, Eminem, Mary J. Blige, Kendrick Lamar pamoja na 50 Cent walihusu on stage kwa kutumbuiza kwa dakika 14 na performance yao kuweza kuiandika historia kubwa sana kupitia mashindano ya National Football League na kutengeneza tension ni msanii gani ambaye atafuatia mwezi Februari mwaka 2023. Na kwa sasa NFL, waandaaji wa tamasha hili la Super Bowl Halftime Show, yani Pepsi Super Bowl Halftime Show, wamekwisha kuthibitisha kuwa litafanyika tamasha hilo kwa mwaka 2023 ni huko kwa nchini Marekani, Arizona State Farm Stadium. Na taarifa ambazo zilikuwa zimekwisha kutoka na kuthibitishwa ni kuwa msanii ambaye alikuwa anatakiwa kuhusu kwa kufanya performance ni Taylor Swift, ambaye TMZ pamoja na jarida la People siku ya jana Septemba 24 walitoa taarifa rasmi ya kuwa Taylor Swift ameweza ku turn down, yani amekataa kuhusu kwa kutumbuiza kwenye tamasha hilo kwa dakika 14, na sababu kuu ni kuwa anajitayarisha ama bado yupo kwenye mwendelezo wa kuzirudia upya kuzirekodi album zake zote sita na kuziachia ili kuweza kufaidika upande wa mapato kutokana na record label ambayo ilikuwa ikimpush kimuziki ya Big Machine Records kuziuza master za kazi zake za kimuziki na hivyo kupoteza asilimia kubwa ya mapato kutokana na uhuni ambao alifanyiwa kama sehemu ya makubaliano ambayo walikuwa nayo tangu mwanzo, kuanzia album ya kwanza mpaka album ya sita. Na hii ndio sababu kuu, kwani kwa sasa analifanyia kazi suala hili la kuzirekodi album zake zote na kisha kuziachia ili kuweza kunufaika ye mwenyewe, yani kwa mapato yote ambayo yataingia kwenye kazi hizi mpya. Albums ambazo zimetajwa kuwa zitatoka hivi karibuni ni pamoja na Midnights, kuna Red Taylor Swift version, kuna Fearless album, hii ni Taylor Swift version pamoja na Evermore. So uandaji wa Super Bowl Halftime Show, kama ambavyo unafahamu, hii ni link kati ya NFL pamoja na Roc Nation, wamekwisha kuthibitisha kuwa wanamtafuta msanii mwingine toka kwenye maadhi ya muziki wa pop kwa nchini Marekani ambaye atapata nafasi kutumbuiza kwa dakika 14. So hiki ndicho ambacho kwa sasa kinaendelea. Chochote kitu ambacho kitahusu hapa ama msanii ambaye atapatikana au kuthibitishwa kuwa mwezi Februari mwaka 2023 atahusu, basi nitakusogezea hapa, lakini ufahamu tu venue ambayo itahusu ni huko Arizona State Farm Stadium. Hii hapa ni SNS Manager.